Leo tena kwenye kurasa tumekuletea kurasa ambazo zitakuwa funzo na zitakuwa tiba kwako, kwa sababu mapenzi ama ndoa kuna vitu ambavyo vikikosekana basi jua inaweza ikawa sio ndoa ama inaweza asiwe mahusiano. Na katika mahusiano ama ndoa kuna tabia tofauti tofauti za watu, na zote ni tabia ambazo unapaswa kuwa makini nazo. Kwa nini? Kwa sababu mara nyingi tabia ya mpenzi usipoigundua mapema, basi inaweza ikawa changamoto kwako, ama inaweza ikaleta shida kwako, mkashindwa kufikia malengo ambayo mmeyapanga mkiwa kama wapenzi ama mkiwa kama ni watu ambao mko kwenye mapenzi ambayo yanaweza kaleta tija hapo mbeleni. Kwa wale wote ambao wanahitaji basi kutibiwa matatizo ya nguvu, hakikisha unacheki namba za daktari ambaye anaelezea katika video hizo za afya. Unaweza ukapata namba na ukampigia ya tiba ya Court ambayo itakusaidia kutibu matatizo yako. Na kwenye kurasa leo tunaangalia dalili za mwanamke ambaye ni malaya, kama tulivyomwangalia mwanaume na pia tunamwangalia mwanamke katika kurasa. Na kwa nini tumeamua kumwangalia mwanamke? Kwa sababu tayari tulishamwangaza mwanaume na tukajua tabia za mwanaume malaya yukoje, na tabia za mwanamke malaya je yukoje? Ni mwanamke ambaye kwanza na yeye hapendi ushike vitu vyake vya siri kama ni simu. Mara nyingi wanawake ambao hawawezi kutulia na mwanaume mmoja ama ana mwanaume zaidi ya mmoja, ni mwanamke ambaye mara nyingi anakuwaga mkali sana na simu yake, na ukitaka kugombana naye basi hakikisha unatengeneza urafiki na simu yake. Huwa ni mwanamke ambaye mnaweza mkagombana ama mkaachana. Sasa ukiona mwanamke imefika hatua ya mwanaume umeshika simu yake tu, lakini anakuwa ni mwanamke ambaye anawaka ama anakuwa mwanamke ambaye mkorofi, anatoa maneno machafu au anakasirika, kwa nini umeshika simu yangu? Nani kakuruhusu? Kwenye simu yangu unatafuta kitu gani? By the way, sio maswali mazuri sana kumuuliza mpenzi, kwa sababu mwanaume ana haki zote za kushika vitu ambavyo vinamilikiwa na mwanamke, hasa katika upande wa simu. Kwa nini? Kwa sababu mara nyingi wanaume huwa wanapenda kujidhihirishia uwepo wao kwa huyo mtu kupitia simu. Je, hachitiwi? Ni vitu ambavyo wanaume wanavizingatia sana. Sasa kwa mwanamke wa kawaida ambaye hana mambo mengi, ukishika simu yake ana relax na asubiri umalize shughuli yako umpatie simu yake. Lakini kwa mwanamke ambaye ni malaya, ukishika simu yake basi lazima mtagombana, atakutukana na siku hiyo hiyo mnavunja mahusiano. Kwa nini? Kwa sababu kwenye simu kuna wanaume wengi huwa anawasiliana nao na kuchati nao, na endapo wewe utaona basi mtaweza kuachana. Kwa hiyo mara nyingi anakuficha wewe ili aendelee kuchati na wengine, ama wakati mwingine akiwa kwako anawablock wale wanaume wengine, na akiwa kwa wanaume wengine basi anakublock na wewe. So ni dalili ya kwanza ya mwanamke ambaye malaya, huwa hapendi ushike vitu vyake vya siri kama simu. Lakini pia mwanamke malaya huyu huyu pia tunamwangalia tabia yake nyingine ama dalili yake nyingine ni mwanamke ambaye hapendi umtambulishe kwa watu wako. Kwa kawaida wanawake wengi huwa wanapenda sana kutambulishwa kwa ndugu ama kwa jamaa ama kwa marafiki wa mwanaume. Sasa unakuta mwanamke huyo ambaye ni malaya, yeye hapendi umtambulishe kwa watu wako. Kiukubwa ya watu ambao wako kwenye mapenzi, wako kwenye mahusiano, especially kwa wanawake, ni wanawake ambao wanapenda kuwa free ama wanapenda kujulikana sana kwamba niko kwenye mahusiano na huyu mwanaume, ama ni wanawake ambao wanapenda jukumu la mwanaume kumtambulisha labda kwa marafiki zake, mimi mwanamke wangu ni huyu, ama kwa ndugu zake, mwanamke wangu ni huyu, natoka na huyu, basi ikitokea tatizo lolote basi labda niko kwa huyu, ama mnaweza mkamuuliza huyu akawapatia msaada zaidi kwa sababu ni mtu wangu wa karibu. Sasa unakuta mwanamke anakwambia, mimi sitaki bwana unitambulishe kwa watu wako, au sitaki unitambulishe kwa marafiki zako. Kwa haraka haraka mwanaume mwingine unaweza kusema labda anataka tuwe siri. Sasa unatakiwa kujiuliza kama ni mtu ambaye mko kwenye mapenzi na wewe ndio mwanaume umetaka kumtambulisha kwa watu wako, Kwa nini akatae? Unatakiwa kujiuliza maswali. Kitu gani ambacho kinamfanya yeye akatae umtambulishe kwa watu wako, na akupe sababu ambazo zinaweza zikakufanya ukaamini kweli kuwa ni mtu ambaye unaridhia na kile kitu ambacho yeye amekitaka. Sio anakwambia labda mimi sitaki unitambulishe kwa watu wako kwa sababu naona bado mapema watu wako kunijua. Utakuta mahusiano yana mwaka, miaka miwili, anakwambia ni mtu ambaye hataki umtambulishe kwa watu wako, au anakwambia mimi naona muda bado wa kutambulishana, kwanza tuendelee kuangalia mambo mengine ya umuhimu. Basi jua ni mwanamke ambaye ana wanaume kando na wewe, na wakati mwingine huenda wewe sio mwanaume ambaye anakuhitaji, ila yupo na wewe kwa ajili ya kusogeza siku mbele. Mwanamke ambaye anahitaji kuwa huru na mwanaume, mwanamke ambaye anahitaji kuenjoy mapenzi, mwanamke ambaye kweli anahitaji yale mahaba kutoka kwa mwanaume. Basi ukimwambia swala la kumtambulisha kwa watu wako, basi ni swala ambalo ataenjoy, atafurahi, na ni swala ambalo hatoliamini, kwa sababu wapo wanawake wengi sana wana wish kupata hiki kitu lakini kinakosekana. Kwa nini? Kwa sababu ya wanaume ambao wanaishi nao. Sasa ikitokea umemwona mwanamke umemwambia kwamba mimi bwana naona nataka nikutambulishe kwa marafiki zangu wakujue, nikupeleke nyumbani wakakuone, ili hata ikitokea tatizo ili wanajua wewe kwenu uko na mimi au mimi niko na wewe. Akikataa tu, basi jua ni mwanamke ambaye ana wanaume wengine kuliko wewe, na wakati mwingine wewe sio mwanaume ambaye anakupigia mahesabu ama sio mwanaume ambaye anakutaka. Dalili nyingine ni mwanamke ambaye hapendi muongozane wote barabarani. Hii sio kwa wanaume peke yao, bali hata kwa wanawake pia ipo. Utakuta una date na mwanamke, lakini ni mwanamke ambaye hataki, yani kwenye yale masuala ya kuongozana kama couple, yeye ni mtu ambaye hataki. Sasa hakuna haja ya kuwa una date na mtu alafu hamna muda wa kuongozana pamoja, hamna nyakati za kutoka pamoja. Either mkiwa mnataka kwenda sehemu, basi mmoja atangulia au anakwambia ngoja mimi nitangulia afu utakuja nyuma yangu. Basi jua ni mwanamke ambaye hataki kuonekana kwamba ana mtu. Ikionekana kuwa yeye ana mtu, basi jua hataweza kupata wanaume wengine, au wale wanaume ambao yuko nao wataweza kumwambia kwamba wewe hatukuhitaji kwa sababu una mwanaume wako. Lakini wanawake wengi huwa ni wanawake ambao wanaenjoy sana kuongozana na wanaume zao. Yaani ikitokea mwanaume anamwambia baby twende sehemu fulani, wakawa wanaenda pamoja, basi ni mwanamke ambaye anafurahi na anaenjoy. Kwa nini? Kwa sababu anajitambulisha kuwa niko kwenye mapenzi na mwanaume ambaye mmeniona naye. Kwa hiyo wakati mwingine inaweza ikawa njia rahisi ya kuepusha usumbufu, hasa kwa baadhi ya wanaume ambao wanakuwaga ving'ang'anizi kwa wanawake. Lakini ukimwona mwanamke una date naye lakini anakuambia mimi sitaki tu kuongozana, wewe tangulia afu mimi nitakuja, au hata mwanamke wako wa ndoa hataki muwe mnaongozana pamoja, yani hata barabarani hataki kuonekana mmesimama pamoja. Au wakati mwingine utakuta labda kimapenzi mmetoka, lakini wewe unahitaji kumshika mkono, mtembee pamoja, labda kuhagi mkiwa sehemu za barabarani, ni vitu normal katika swala la mapenzi. Lakini unakuta yeye anakuwa mkali, anakwambia bwana, mambo gani haya unafanya, tunatiana aibu, tunadhalilishana. Ukimwona mwanamke wako anafikia stage ya kukwambia kwamba unanizalilisha, mambo gani haya kunihagi barabarani, unanicholesha, basi jua ni mwanamke ambaye sio wako na unatakiwa kutafuta mwanamke mwingine ambaye anaweza kawa wako, kwa sababu ni mwanamke ambaye malaya, hataki kuonekana kuwa yuko kwenye mapenzi na wewe.